Uniweke huru na kunitakasa nikutumikie siku zote. E Bwana wangu, Bwana
Bwana, ingia
rohoni mwangu, uniweke huru na kunitakasa nikutumikie siku zote. Bwana, ingia rohoni mwangu, uniweke huru na kunitakasa nikutumikie siku zote. E Bwana wangu,
Bwana, ingia rohoni uniweke huru na kunitakasa nikutumikie siku zote.
Baba yangu E Bwana, ingia rohoni mwangu, uniweke huru na kunitakasa nikutumikie siku zote. E Bwana wangu, Bwana,
Bwana, ingia rohoni mwangu,
Bwana,
na kunitakasa
nikutumikie siku zote. Bwana, ingia rohoni mwangu, uniweke huru na kunitakasa nikutumikie siku zote. E Bwana wangu, Bwana,
Bwana, ingia
rohoni mwangu, uniweke huru na kunitakasa nikutumikie siku zote. E Bwana, ingia rohoni mwangu, uniweke huru na kunitakasa nikutumikie siku zote. E Bwana wangu,
Bwana, ingia rohoni mwangu,
Baba, na kunitakasa nikutumikie siku zote. Bwana, ingia rohoni mwangu, uniweke huru na kunitakasa nikutumikie siku zote. E Bwana wangu, Bwana,
Bwana, ingia rohoni mwangu, uniweke huru na kunitakasa
Baba, nikutumikie siku zote. Bwana, ingia rohoni mwangu, uniweke huru na kunitakasa nikutumikie siku zote. E Bwana wangu, Bwana,
Bwana, ingia rohoni mwangu, uniweke huru na kunitakasa nikutumikie siku zote.
Bwana, ingia rohoni mwangu, uniweke huru na kunitakasa nikutumikie siku zote. E Bwana wangu, Bwana,
Bwana, ingia rohoni mwangu, uniweke huru na kunitakasa nikutumikie siku zote.
Tuwatenda kazi pamoja na Bwana, Bwana wangu, tuwatenda tuwatenda kazi
Pamoja na Bwana, Tuwatenda kazi pamoja na Bwana,
sisi wote jamani, tuwatenda
kazi pamoja na Bwana,
tufanye kazi,
tuwatenda kazi pamoja na Bwana,
tuwatenda kazi na Bwana,
tuwatenda kazi pamoja na Bwana,
tuwatenda kazi,
pamoja na Bwana,
tuwatenda kazi,
pamoja na Bwana,
tuwatenda kazi pamoja na Bwana, tuwatenda kazi pamoja na Bwana, tuwatenda kazi
pamoja na Bwana, pamoja na Bwana,
Mbingu zikifunguka naamini Bwana, parapanda ikilia nitaitwa. Naamini Bwana, oh, nangojea parapanda iliye. Nangojea parapanda iliye. Nangojea parapanda iliye. Oh, nangojea parapanda iliye. Haleluya, nangojea parapanda iliye. Nangojea parapanda iliye. Haleluya, nangojea parapanda iliye. Haleluya, nangojea parapanda iliye. Oh, nangojea parapanda iliye. Nangojea parapanda iliye. Oh, nangojea parapanda iliye. Haleluya, nangojea parapanda iliye. Haleluya, nangojea parapanda iliye. Haleluya, nangojea parapanda iliye. Oh, nangojea parapanda iliye. Haleluya, nangojea parapanda iliye. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Roho Bwana shuka. Roho Bwana shuka. Roho Bwana shuka. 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 Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nangojea parapanda iliye. Oh, nangojea parapanda iliye. Nangojea mimi parapanda iliye. Haleluya, nangojea parapanda iliye. Oh, nangojea parapanda iliye. Oh, nangojea parapanda iliye. Haleluya, nangojea parapanda iliye. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe Baba, kuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna Matendo yako ni ya adimu, ni ya ajabu.
Tukitafakari jinsi ulivyo, tukitafakari ukuu wako na upendo wako ulivyokuwa wa ajabu kwetu.
Sifa zetu ni kwa ajili ya kukusifu na kukuinua. Ni neema yako kuu pekee ambayo tumeiona Bwana, ili tuweze kusimama mbele zako na kukutukuza,
Hakika hakuna wa yeyote anayesikia sifa za midomo yetu ila wewe pekee yako, mfalme wa amani, wewe uliyeshinda mauti, wewe uliyetufanya sisi kuitwa tena wana wako.
wala si kwa matendo yetu, bali ni kwa neema yako tu. Hakuna jambo zuri tunalolifanya Bwana hata likakuvutia wewe, lakini umependa peke yako, umetaka yawe hivyo, ukaamua kufanyika kuwa vyombo vya kukusifu.
Ona kila sababu za kuinua na kila sababu za kutukuza na kila sababu za kusema asante kwa ajili ya ulinzi wako ambao Mwenyezi Mungu umeendelea kutulinda sote, ambao tumelala tukiwa tuko nyanga nyanga na uchovu, lakini Mwenyezi Mungu umetupa nguvu ya kuweza tena kuona mwanga wa asubuhi ya leo, na kuweza kuamka tukiwa na afya tele.
Nasi tunasimama mbele zako tukisema, libarikiwe jina lako, liinuliwe jina lako Bwana, libarikiwe jina lako Bwana, libarikiwe jina lako Yesu, maana wewe ni Mungu uliye juu ya miungu yote, Bwana juu ya mabwana ni wewe, Mfalme juu ya wafalme, takatifu juu ya watakatifu wote.
Kwa tuna kila sababu za kusema asante na kila sababu ya kukuinua na kila sababu Mwenyezi Mungu ya kukutukuza wewe. Asante Yesu, asante kwa upendo wako, asante kwa ulinzi wako, asante mfalme wa ajabu.
Matendo yako ni ya ajabu Bwana Yesu, tunakusifu na kukusifu na kukutukuza, maana unastahili, unastahili Bwana, unastahili Yesu, unastahili Bwana.
Tunakuita Mungu kwa kuwa wewe ndiye uliochukua fadhaa zetu ukatuweka tena kama tulivyo leo. Kwa mfalme wa ajabu, asante kwa ulinzi wako. Unatulinda tuifikapo leo, unatulinda muda wote ule, unatulinda Mwenyezi Mungu, maana popote tunapoelekea, maana popote tunapoenda, kazi zote tunazozifanya unatulinda na kutosha.
Pokea sifa za midomo yetu, pokea sifa za midomo yetu Bwana, maana neema hii wameikosa wengine. Nasi hatusemi kwamba sisi ni wazuri kuliko wale waliopata kibali.
Kuna kila sababu ya kusema asante, na kila sababu ya kukuinua wewe, na kila sababu ya kusujudia wewe, kwa maana ndiwe peke yako unastahili, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Hatujajisifu kuwa sisi ni wema kuliko wale ambao hawakupata kibali hiki, bali tunashangilia ukuu wako tu, maana yote ni mapenzi yako.
Asante Bwana, asante kimbilio, asante msaada wetu karibu ni wewe, hakuna mwingine zidi yetu Mwenyezi Mungu.
Tunasema neema yako inatutosha, neema yako inatutosha Bwana. Basi endelea kujidhihirisha katikati yetu tunapoendelea kulisifu na kuliabudu jina lako Bwana, ukajitukuze kwa huduma mbalimbali katika ibada ya leo.
Tunakualika tamalaki mchana wa leo, tawala ibada nzima, tawala Mwenyezi Mungu huduma zote, tawala waimbaji, nyosha koo zao, watawale wote. Tunahitaji baraka zako, tunahitaji uwepo wako, tawale mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Uwepo wako ukatangaze mbele zetu mahali hapa, nguvu zako zikatamalaki mahali hapa Bwana, mamlaka yako yakatawala huduma zote.
Asante Yesu, tunahitaji mkono wako utukuke na kuonekana jinsi ulivyo Mungu, ujifunue kwetu mchana wa leo, ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Asante kwa sababu wewe ni Mungu wetu, Mungu wa kuitwa na kuitika ni wewe uliyesema kwamba tukuite nawe utatuitikia, na kwamba utatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyaweza.
Asante Yesu. Natimiza na kunyamazisha mamlaka yote yaliyo kinyume na mamlaka nguvu zako katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Ni wewe yule jana, leo na hata milele, usiyebadilika katika ahadi zako.
Basi tunamwalika Roho Mtakatifu atawale ibada nzima, atawale siku ya leo, atawale mkutano mzima, tawala umati wote huu chini ya uongozi wa Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Ni wewe. Tuko chini ya uvuli wa damu yako Bwana, tunahitaji neema yako itufunike, utamalaki huduma mbalimbali zinazoendelea kufanyika katika ibada hili.
Asante Yesu, asante kimbilio, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana.
Roho Mtakatifu akatamalaki, Roho Mtakatifu akatamalaki watu wako Bwana.
Haleluya, haleluya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo,
Shusha mafuta ya mbinguni, mimina juu ya vichwa vyetu, ili tufanye yote katika uwepo wako Bwana.
katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Asante Bwana, asante kimbilio, katika jina la Yesu Kristo.
Maana uwepo wako ukiwepo mahali hapa, nguvu zako zitajidhihirisha katikati yetu. Walio na shida mbalimbali watakwenda kupata ponyaji, watapata msaada kutoka kwako Mungu.
Achilia baraka tele, achilia upendo wako, achilia ukuu wako mahali hapa.
Jidhihirishe katikati yetu, ukajitukuze na kutimiza mapenzi yako kwa ajili ya kanisa lako.
Tunahitaji kuona mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo.
Mwovu shetani ameshindwa, maana palipo na nguvu zako, ulipo wewe Mungu hawezi kamwe kusogea.
Asante Yesu, haleluya. Asante Bwana, asante kwa ulinzi wako,
Ulinzi wa majeshi ya mbinguni ukatamalaki, ukatangaze mahali hapa Bwana.
asante kwa upendo wako. Tunahitaji kufunikwa na damu yako, tunahitaji kuwa chini ya mbawa zako
Asante kwa sababu wewe ni Baba na ukasema tunaloliomba kwako utalitimiza,
katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante kimbilio, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
ili upate kutukuka katikati yetu. Tunaomba.
Amen. Shangilia mikono, shangilia Yesu.
Hakuna, hakuna, hakuna wa kulingana na wewe, Mwokozi wangu Jehova, oh Mwokozi wangu Jehova, ima hakuna, hakuna, hakuna. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele.
Yesu atawale. Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale. Atawale wa mama, atawale vijana, mwambie Yesu atawale. Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale. Atawale, atawale, mwambie
Barikiwe.
Naweza nikasema cha kwanza ni shukuru kwa kanisa na hata pia uongozi wa kanisa kwa kunipa nafasi hii kwa mara nyingine tena kuweza kusimama mbele ya mkutano huu ili tuweze kutafakari mapenzi ya Mungu au tuweze kupokea kile ambacho Mungu amekwenda kukiandaa kwa ajili yetu. Hivyo niseme mniazime masikio yenu ili muweze kusikia kile ambacho Mungu amekwenda kukiandaa kwa ajili yetu sote. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sitakuwa mrefu sana katika neno letu, lakini kwa dakika chache hizo ambazo tutakwenda kuzitumia, naamini Mungu atakwenda kukubariki na utakwenda kufarijika au kupokea kitu ambacho kitakwenda kukusaidia katika maisha yako ya kimwili na hata ya kiroho pia. Jina la Bwana libarikiwe. Okay, acha tushukuru kwa ajili ya neno. Asante Jehova, asante Mungu wetu uishiye mahali patakatifu. Tunasema asante kwa neema yako ambayo ni kubwa. Tumelala kama wafu, lakini kwa upendo wako wa agape ulionao kwetu umekwenda kutuneemisha kuiona asubuhi njema kwa amani na furaha. Na kubwa zaidi ukakwenda kuweka shauku ndani ya kila mmoja wetu ili aje apokee kile ambacho umekwenda kukiandaa kwa ajili yetu. Hivyo basi nasema naomba unitumie kama spika tu, lakini mwenyewe uzungumze na wana wako. Tunashukuru kwa sababu utatukumbukia, utakwenda kutubariki kupitia neno lako. Yote tunaomba kwa Kristo aliye Bwana na Mwokozi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tutakwenda kuona neno linalosema kuishi maisha ya utauwa. Kuishi maisha ya utauwa. Nikiwa na maana ya kusema kuishi maisha matakatifu. Maneno haya ninayozungumza ni maneno ambayo watu wengi katika ulimwengu huu tunaoishi wanapinga sana. Wanasema kwamba wewe hauwezi kuwa mtakatifu. Na tutakwenda kuona kwa nini watu wanapinga hilo jambo. Eti kwamba wewe, mimi, yule hawezi, au hapa duniani hakuna mtakatifu. Kwa nini wanasema hivyo? Tutakwenda kuona. Wakati Biblia inatuambia kwamba watakatifu walioko chini ya jua Mungu anapendezwa nao katika kitabu cha Zaburi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na ni lazima watakatifu wawepo kwa sababu ufalme wa Mungu ni wa watakatifu. Ikiwa watakatifu hawapo, ina maana mbinguni hakutakwenda mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi sote tuko katika safari ya kufanya nini? Ya kumwona Mungu, ya kuishi maisha ya milele pamoja na Mungu katika ufalme wake siku moja. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 12. Timotheo wa pili 3:12 inasema hivi: Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu watauziwa. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema wote wanaopenda kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu watauziwa. Kuuziwa ikiwa na maana watasumbuliwa, watateswa, watanyanyaswa, yaani ni hali fulani ya kukoseshwa amani, ya kusumbuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndiyo inayopelekea watu waseme kwamba watakatifu hawapo. Kwa nini? Kwa sababu pale unaposumbuliwa au pale ambapo unakutwa na ziki ya aina yoyote, wewe ambaye ni wa Kristo, ambaye huko katika Kristo, Uko miaka kanisani unakwenda kuanguka au unakwenda kurudi nyuma. Bwana aturumie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukizingatia hili andiko na kufahamu kwamba wewe unayeishi maisha ya Kristo ambayo ni maisha matakatifu, kwa sababu wote walio ndani ya Kristo wanajitahidi kuishi maisha matakatifu, maisha yanayompendeza Kristo, wajue kwamba watauziwa, wajue kwamba kuna wakati mabaya yatawakuta. Ukijua hivyo, mabaya yakikukuta hautahangaika, hautakwenda kulia au kushoto. Hapana, utajua hili ni lazima linikute, na sio haki yangu mimi kuanza kupambana na hili. Haki yangu mimi ni kupambana na haki ya Mungu, kwa sababu anayetupambania sisi ni nani? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tutakwenda kuona kuna aina mbili za maisha. Kuna maisha ya kawaida na kuna maisha ya kiroho. Maisha ya kawaida ndo haya tunayoishi ya kuhangaikia riziki, na kila mmoja kabisa anajitahidi kwa sababu hakuna anayependa kuishi vibaya. Kila mmoja anahangaika akule vizuri, avae vizuri, kifupi awe na maisha tu ya kifahari. Lakini pamoja na hayo kuna maisha mengine zaidi ya hayo tunayohangaika nayo. Ndio maana utakwenda kukuta ndani ya Biblia simulizi lile la tajiri anakwenda kumuuliza Yesu kwamba nifanye nini ili niuone ufalme wako. Tajiri alikuwa na kila kitu. Tajiri alikuwa amebarikiwa kila kitu, lakini alijua kwamba kuna kitu ambacho amekikosa. Ndio maana aliuliza lile swali. Pamoja na kuwa na maisha mazuri, lakini kuna kitu ambacho amekikosa. Na tujue haya maisha ya kawaida tunayoishi au maisha ya kimwili tunayohangaika nayo, anayetubariki ni Mungu. Chochote tunachokipata, anayefanikisha sisi tuweze kupata yote hayo ni Mungu. Kwa hiyo walio wengi wakishabarikiwa wanakwenda kumsahau aliyewabariki. Wanakwenda kusahau kama kuna maisha mengine zaidi ya hayo. Pamoja na ufahari unaoishi, pamoja na kueneza kila kitu unachokihitaji, lakini baadaye kuna maisha zaidi ya hayo. Na ndio kitu cha kuzingatia. Ndio maana tajiri alikwenda kuanguka kwa sababu yeye alizingatia tu maisha ya kimwili. Pia na wewe lazima uangalie kwamba maisha haya ninayohangaika nayo, kuna maisha mengine zaidi ya haya ambayo ni ya umilele, na hayo ndiyo maisha ambayo unapaswa uweze kuhangaika nayo zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya kiroho ni maisha ya kumcha Mungu, kumtegemea Mungu, kumpenda, kumtafuta kwa bidii. Hayo ndio maisha ya kiroho, na nitakwenda kuonyesha baadhi ya vipengele fulani fulani ambazo vitakwenda kukusaidia ili uweze kuelewa kabisa wewe uko katika maisha ya kiroho, kwa sababu hii maisha ya kiroho ndio inayokukamilisha wewe kuwa mtakatifu. Kwa sababu ukichafua roho yako na mambo ya kimwili na mambo ya kawaida, utakatifu haumo ndani yako, kwa sababu roho inapokea mambo mengi. Haya tunayozungumza, neno hili tunalolitoa linakwenda kukaa kwenye roho.
Na ukitoka hapa ukienda nyumbani utakwenda kupokea mambo mengine na yenyewe yatakwenda kukaa kwenye roho. Kwa hiyo kwenye roho kuna mambo mengi ambayo yanakaa. Hivyo usipochagua kwamba mimi kitu pekee ambacho naweza kuzingatia ni kumpendeza Mungu. Kwa hiyo mambo ambayo napaswa kuyaweka moyoni mwangu ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kipengele cha kwanza ambacho nitakwenda kuonyesha katika maisha haya ya kiroho ni lazima mtu ambaye anapenda kuishi maisha ya kiroho na kuweza kutengeneza utauwa wake au utakatifu wake, ni lazima awe na moyo ulio safi. Jina la Bwana libarikiwe. Ni lazima uwe na moyo ulio safi. Ndio maana nimesema moyo unapokea mambo mengi. Neno hili ambalo tunalitoa linakwenda kukaa kwenye moyo. Na kuna mambo mengine kaza kwa kaza ambayo unakwenda kuyasikia na yenyewe unayaweka kwenye moyo. Kwa hiyo yanakwenda kukusumbua usipokuwa makini kuchanganua kwamba kitu pekee ambacho napaswa kukiweka imara katika moyo wangu ni Mungu pekee. Haya mengine nisiyazingatie. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ujitahidi, ujitahidi mpendwa, kusafisha moyo wako, kuchunguza moyo wako, kutengeneza pale ambapo unaona mambo hayakwendi vizuri, pale ambapo unaona umeteleza uko nje kabisa na mapenzi ya Mungu wako, ni lazima usafishe moyo wako, kwa maana bila moyo safi hauwezi ukamwona Mungu. Na ili moyo upate kuwa safi, unasafishwa na damu ya Yesu. Ukimwalika Kristo, ukizungumza na Kristo, anakwenda kusafisha kila kitu ambacho kimechafua moyo wako. Usikimbilie sehemu nyingine. Wewe kama ni wa Kristo, chochote ambacho kimekwenda kukukuta, hakuna sabuni yoyote ambayo inaweza kukusafisha tofauti na damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo fanya upesi pale ambapo moyo wako unakwenda kuchafuka, mkimbilie Yesu asafishe moyo wako, kwa sababu tunasema walio na moyo safi ndio ambao wanaweza kumwona Mungu. Kwa hiyo kama moyo wako hauko safi, wewe na Mungu ni kitu tofauti, hauwezi ukamwona Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili tutakwenda kuona, mtu ambaye anaishi maisha ya kiroho ni lazima akimbie dhambi. Kuna watu hawaogopi kitu dhambi. Hii ni kweli na hakika. Kuna watu hawaogopi dhambi. Yaani wewe ukimletea hizi na yeye anakupa hizi, haacheleweshi. Lakini tunasema kwamba ni lazima uogope dhambi, kwa sababu kitu kisha kiona hiki hakimpi Mungu utukufu wowote, lazima uepukane nacho. Pamoja na kwamba mwili huu tulio nao unakwenda kutuangusha katika mambo mengi, tunajua hivyo. Kuna mambo mengi yanajiinua na tunakwenda kuanguka bila sisi kutegemea, lakini Biblia inaendelea kutupa moyo kwamba mtakatifu anaweza kufanya makosa yoyote, lakini aishi katika hayo makosa. Unaweza ukafanya dhambi, lakini huwezi kuishi katika dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio pale ambapo utakwenda Kufanya hatua ya kutengeneza kwa kosa lolote ambalo umekwenda kulifanya au kwa jambo lolote ambalo limekwenda kukutokea na wewe ukachukua maamuzi haraka. Usiishi katika makosa au usiishi katika dhambi kwa sababu umefanya hivi au kwa sababu fulani amefanya hivi, na wewe ndo uishi katika huo mstari, na wakati unaona huo mstari sio mstari sahihi. Kwa hiyo hayo yote ni mambo ya kuchunguza katika maisha yetu, kwa sababu najua hakuna mmoja wetu ambaye anapenda siku moja asimuone Mungu. Ninaamini sisi sote tunapenda siku moja tuweze kumuona Mungu na tuishi maisha ya milele. Kwa hiyo hauwezi ukamwona Mungu ikiwa kwamba haukimbii dhambi. Ndio maana nimekuambia watakatifu hawaishi katika dhambi, pamoja na kuteleza, pamoja na kuanguka, lakini wanasimama, wanainuka, wanatengeneza na wanaweka mambo sawa, na kazi ya Mungu inaendelea, inasonga mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu pekee kinachotusaidia, nimesema hapo nyuma, ni neno la Mungu. Usipuuze neno lolote ambalo unakwenda kulipewa, kwa sababu maandiko inasema hatutaishi kwa mkate tu, tutaishi katika kila neno litokalo kwa Mungu. Na kila neno lenye pumzi linafaa kwa nini? Kwa mafundisho. Kwa hiyo haya tunayoyatoa ni Mungu ambaye amependa yaweze kukusaidia. Kwa hiyo usipuuze, kwa sababu hata Yesu alimshinda shetani kwa neno, kwa sababu shetani na yeye ana neno. Kwa hiyo wewe ukiwa hauna neno ndani ya moyo wako, utakuwa mtu wa kuanguka. Kwa hiyo kinachotusafisha ni lile neno la Mungu ambalo liko ndani yako, ndilo ambalo utakwenda kuangalia, haya ninayoyafanya yanaendana kabisa na neno la Mungu au nimeshakuwa tofauti na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujitahidi kuweka hazina ya neno la Mungu ndani ya moyo wako, ndiyo taa ya miguu yako itakayokusaidia wewe kutembea vizuri. Ukiwa hauna neno utaungua kama karatasi. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kitu kingine ni lazima kwa mtu ambaye anaishi maisha matakatifu, maisha ya kiroho, ni lazima unyenyekevu uonekane ndani yake. Usiwe mtu wa kupayuka payuka. Ni lazima unyenyekevu uonekane ndani yako, ili Mungu apate kukusifia, ili Mungu aweze kukutegemea, Mungu aweze kukutegemea kwa mambo ambayo atakwenda kukupa ufanye, kwa kazi ambayo atakwenda kukupa ufanye, ataamini kwa sababu ya ile hali unayoishi. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu uonekane kwa mtu ambaye anaishi maisha matakatifu, kwa sababu unyenyekevu tunaweza tukaongea kwa lugha nyepesi hivi, lakini ni kitu ambacho kinashinda walio wengi. Kwa hiyo unyenyekevu uonekane ndani yako.
Kitu kingine ambacho nitakwenda kuonyesha ni kwamba kwa mtu ambaye anaishi maisha ya kiroho au maisha matakatifu, ni lazima ajitahidi kuwa na amani na watu wote. Tukisema watu wote tunamaanisha watu wabaya na watu wazuri pia. Ujitahidi kuwa na amani na watu wote. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wanajiinua bila sababu kwako. Sasa wewe ukiangalia, huyu anajiinua kwangu bila sababu, acha nimwache, hapo umekosea. Ni lazima ujitahidi kuwa na amani na watu wote. Usiseme kwamba namsalimia lakini haitiki. Haya ni sawa. Wewe unapungukiwa nini kama ukimsalimia na haitiki? Wengine wanasema kwamba napoteza tu pumzi yangu. Hapana, upotezi pumzi. Kwa sababu kuna wenzako hiyo pumzi ambayo unasema unaipoteza, kuna wenzako ambao wanailipia hela, wako kwenye sonde, lakini wewe unatembea uko mzima na afya. Kwa hiyo ni lazima ujitahidi kuwa na amani na watu wote, wawe wabaya wako, wawe watu wanaozungumza mambo mabaya juu yako, wawe watu ambao hawakupendi, wawe watu ambao wana mipango mibaya, wewe jitahidi kuwa tu na amani na wao. Hilo Mungu atakwenda kukubariki na Mungu hatakuacha, kwa sababu kazi yake ni kukulinda na kukupigania. Jina la Bwana libarikiwe. Samahani, niko haraka sana, mtanisamea kwa hilo, lakini najitahidi kuwaelewesha ili tusitoke hapa hatukunufaika au kufaidika kwa neno letu hili ambalo tuko nalo, ambalo tunaendelea nalo. Kitu cha mwisho ambacho nitakwenda kukuonyesha kwa wewe ambaye unatakiwa ujitahidi kuishi maisha matakatifu ni kwamba usikimbie mateso. Usikimbie mateso. Mateso ya aina yoyote, jaribu za aina zozote, usikimbie. Kwa nini usikimbie? Kwa sababu mateso yakija, ujue utukufu utakuja kwako. Ikiwa na maana mwisho wa mateso ni utukufu. Tunaweza tukasoma Luka, kama kuna mtu yuko tayari anaweza akatusomea Luka 24:26. Mwisho wa mateso ni utukufu. Kwa hiyo usikimbie mateso yoyote yanayokulenga au yanayokutafuta au unayopitia. Ujue mwisho wa hayo mateso ni utukufu, ni kuinuliwa kwako. Kwa hiyo hauna haja ya kukimbia, hauna haja ya kukwepa, kwa sababu ukikwepa utakwenda kuanguka, utapigwa magonjwa. Pale ukimbilie kwa Yesu, unakimbilia kwa waganga wa kienyeji, moja kwa moja umekwisha anguka. Kuna mtu atajiinua juu yako kuliko unyamaze au uonyeshe unyenyekevu ambao tuliozungumza, unakwenda kupambana naye. Hivyo moja kwa moja unakwenda kuanguka, kwa sababu Biblia inatuambia hatupaswi kulipiza visasi. Kuna Bwana wa visasi ambaye yupo, ambaye atalipa kisasi badala yako.
Yaani kuna mtu ambaye anapambana na watesi wako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wewe hauna nguvu zozote za kupambana na huyo mtu. Aliye na nguvu ya kupambana na huyo mtu ambaye anajiinua juu yako ni Mungu peke yake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mwisho wa mateso ni utukufu, ni kuinuliwa kwako. Na wote hao ambao wanakuombea mabaya ndio ambao watakwenda kukushangilia na kukutukuza, kwa sababu Mungu atakwenda kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Luka 24:26.
Tunasoma katika kitabu cha Luka 24 mstari wa 26. Neno la Bwana linasema, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake?
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Yesu alipitia mateso kisha akaingia katika utukufu wake. Kwa hiyo hata na wewe pia unaweza ukapata mateso ya aina yoyote na kesho ukaingia katika utukufu. Mateso yakageuka kuwa baraka. Kwa hiyo usikwepe, Mungu anakuona, Mungu anajua nini atafanya kwa ajili ya hayo unayopitia, na atatenda makuu zaidi ya hayo ambayo unakwenda kupitia, na watu wanaokutizama wote watakwenda kushangaa na wengine watakwenda kushangilia. Kwa hiyo usikwepe, usihangaike, kuna anayelipiza kisasi baina yako. Wewe usichukue nafasi ya Mungu. Wewe usichukue nafasi ya Mungu. Mwachie Mungu nafasi yake, afanye kazi yake. Wewe endelea kumpendeza Mungu. Endelea kuangalia neno la Mungu linakuhitaji wewe ufanye nini katika maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Ndio maana tumesema kwamba maisha ya utauwa katika kitabu cha Timotheo wa pili 3:12 ambacho tulikwenda kusoma kwamba yeyote ambaye anapenda kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu ni lazima atauziwa. Lazima kuna changamoto fulani fulani atakutana nazo. Kwa hiyo haina haja ya kukwepa. Ni lazima hayo yatakukuta. Haijalishi kwa sababu uko kwa Yesu, hayo yasikukute, hapana. Kwa sababu utakatifu wetu unapimwa katika ziki nyingi. Hatutarisi ufalme wa Mungu kiurahisi. Hapana. Ndio maana walisema walio na nguvu ndio watakaoteka. Kwa hiyo usiogope, ujue kwamba hayo ni lazima yakukute, lakini kazi yako kubwa ulionayo wewe ni kumpendeza Mungu. Na Bwana atubariki.